Mechi zimekuwa ziko karibu sana, kila baada ya siku mbili mechi, kila baada ya siku mbili mechi. Unajua wachezaji na wenyewe sio mashine, ni wachezaji na wenyewe ni binadamu. Kwa hiyo huwezi kuwa na spidi ile ile katika game zote kama unacheza kila baada ya siku mbili. Kwa hiyo mimi nafikiri uchovu nao ni kitu ambacho kinachangia. Kwa hiyo uko katika maandalizi ya mchezo dhidi ya Mashujaa baada ya kumaliza mechi yetu ya mwisho, naweza kusema kwamba ligi inashika kasi na inakwenda mwishoni sasa, na kila timu inapambana pale ilipo ili kuweza kupiga hatua nyingine. Ukiangalia Mashujaa ni timu ambayo kiukweli ilianza vibaya, lakini ukiangalia mzunguko wa pili ni timu ambayo imebadilika sana, timu imekuwa nzuri na imeleta upinzani mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tunajiandaa pamoja na ubora wao, tumeweza kuangalia na uzuri wao na matokeo yao mazuri katika game zilizopita, tuhakikishe tunafanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho dhidi yao. Katika michezo yetu mitatu tumeruhusu karibuni kila mchezo. Sisi kama benchi tumeliona hilo na hatujafurahishwa kwa kweli na hatua hiyo. Tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha kile ambacho kilichosababisha kuweza kuruhusu magoli hayo, na imani kabisa katika mchezo wa kesho nia thabiti ni kutoka bila ya kuruhusu goli lolote. Kwa hiyo tunalifanyia kazi na imani kesho linaweza likaonekana hilo. Kwa mechi ngumu kwa sababu Biashara anapambana kutoka kule alikokuwepo, Mashujaa anapambana kutoka kule alikokuwepo ili aweze kuwa katika nafasi salama. Sisi kama Simba tunalitambua hilo na tumejipanga pamoja na kupambana kwake na ubora wake tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Simba ni timu kubwa, Simba ambayo inatoka kwenye matokeo mazuri, lakini na sisi vile tunatoka katika matokeo mazuri. Kinamna kwa tumejipanga vizuri katika pambano hilo. Kila kitu kimeenda sawa, wachezaji wako vizuri kabisa, hatuna injury yoyote. Tuna imani yote ambayo tutakuwa tunataka kumtumia atafanya vizuri na ataiwakilisha timu vizuri. Kikubwa zaidi tunaingia kwa kuheshimu Simba na kuwapa heshima yao kubwa, lakini na sisi wanahitajika kutuheshimu pamoja na udogo wetu. Haijalishi kwa tunacheza uwanja wa Chamazi, kwa sisi sio mgeni, nadhani wachezaji wote wana uzoefu nao na wachezaji ambao wamecheza ligi kuu misimu mbalimbali. Kikubwa zaidi ni kuwa kile ambacho tumewafundisha kwenda kufanyia kazi, tuone namna gani ambazo kuweza kumaliza mchezo ule katika matokeo mazuri. Bado tumo katika mapambano na tuna imani tumejipanga vizuri kuhakikisha tunatoka huku tuliko chini twende juu zaidi. Ligi ni ngumu, tunafahamu hata mtu ambaye timu ambayo iko nafasi ya 6 basi anaweza akateremka daraja endapo atakuwa hapati matokeo. Kwa hiyo na sisi hapa tulipo tunasema bado tunapambana, tuhakikishe tunapata nafasi ambazo zitakuwa salama kuona tunawakilisha msimu ujao vizuri kabisa katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Mwalimu, zungumza na.
Tunajua mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu ukizingatia nafasi ambayo timu tunacheza nayo iliyopo sio nafasi nzuri sana, kwa hiyo watakuja kupush ili kupata pointi, lakini nadhani sisi tumejiandaa vizuri katika mchezo huo na tutahakikisha kwamba tunapeleka furaha kwa wana Simba. Ingia kwenye mechi tuwaga tunataka tutoke na clean sheet, unajua inakuwa ni inakuongezea sifa fulani kwa sababu inakuwa sio vizuri kama washambuliaji wanafunga afu wazuiaji inakuwa kazi kuzuia. Kwa hiyo sisi pia waga kwa namna fulani inatukata kwa sababu waga tunataka tukipata ushindi basi tusiweze kuruhusu magoli, lakini sometimes inatokea makosa yanatokea, ndo mwalimu anaona kwamba hapa tumefanya kosa fulani, tunatakiwa turekebishe namna fulani.
Sisi kesho ni kupata alama tatu, na kama unavyojua sasa hivi tuna mwendelezo mzuri, tunakaribia mechi 5 6 nyuma tujapoteza. Hatuwezi kukubali kesho kuweza kuja mtu kutuharibia ile ladha yetu tunayoenda nayo. Tutajitahidi kesho kadri ya uwezo wetu, wachezaji wote wazima, wachezaji wote wana morali ya kuweza kucheza mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, mwalimu ameshamaliza kila kitu, na imani kesho tutaenda kuonyesha mchezo mzuri.